Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, katika kipengele chetu cha pili ambacho tulikuwa tumekuahidia pamoja na Sheikh Suleiman Mbogo kuwa tutakuja kuletea mambo mazito matamu ambayo yamesemwa ndani ya Qur'ani. Na kama ulivyotoka kufuata kipindi chetu cha kwanza, alizungumzia Qur'ani maneno ya kweli na akaonesha alama namba 19 namna alivyokuwa ameichambua, na akasema kwamba kutokana na hayo lazima akupeni hizi alama zenye kuwa kwenye kiganja kwenye gamba la mkono wako. Yani hapo kwenye mkono wako ukifungua utaangalia kuna vialama alama kama vile mistari mistari yanavyopita. Ila kabla sijamkaribisha shekhe wangu, ndugu yangu, nikukumbushe kwamba kuna watu wengine ambao wako mbali na mimi na wako mbali na wewe, lakini wanaweza akawa labda wana mawasiliano na wewe. Kwa hiyo usikose kuwarushia ili nao wapate faida kama hii unaipata wewe. Kwa hiyo shekhe wangu, karibu.
Shukrani.
Na mimi nadhani shekhe wangu unavyosikia kwamba tulivyokuwa tunaahidia watu kuwa leo tutazungumzia katika kipengele chetu cha pili kuhusikana na hizi alama zinazopatikana kwenye mkono wa binadamu. Kama nilivyotuahidi kutokana na mada ya kwanza, utatuelezea hizi alama zina maana gani na kwa nini zimepatikana hapa na zina umuhimu gani katika mkono wa binadamu.
Vizuri kabisa, na ni swali zuri. Kwanza niseme jambo moja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo aliyetuumba sisi, lakini sisi binadamu ni viumbe wa mwisho. Yaani kuna viumbe walitangulia. Yaani ukimwona hata kunguni, chawa, mende, hawa walitangulia kuumbwa kabla yetu. Na lau kama si Mwenyezi Mungu kufanya mwanadamu kuwa ndio mtawala, yaani Mwenyezi Mungu asingemfanya mwanadamu kuwa ndio mtawala, kuwa khalifa katika ardhi, basi ingewezekana hata ukimwona chawa umwamkie shikamoo, kwa sababu yeye alitangulia. Lakini sasa Mwenyezi Mungu katika kutupa sisi, Mwenyezi Mungu anasema walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri warazaqnahum minat tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Kwa Mwenyezi Mungu anasema tumemfadhilisha mwanadamu. Yaani mwanadamu amepewa heshima kubwa sana. Kwanza Mwenyezi Mungu ametupa vipando, ametupa uwezo wa kuweza kutengeneza vipando vya kupanda barani na baharini. Lakini pia Mwenyezi Mungu ametufadhilisha, ametupa riziki tofauti tofauti, tunazidiana, kila mmoja anamzidi mwenzie kwa riziki na nini na mambo mengine. Lakini tuna vitu ambavyo tunavimiliki. Lakini pia Mwenyezi Mungu ametutukuza kuliko viumbe wengine. Bi maana mwanadamu ametukuzwa sana na Mwenyezi Mungu. Yaani sisi binadamu tumetukuzwa sana na Mwenyezi Mungu kuliko viumbe wengine alivyoomba Mwenyezi Mungu. Na ndio maana hata malaika pamoja Mwenyezi Mungu amewapa utukufu, ila wao Mungu hakuwapa matamanio. Lakini pamoja na sisi binadamu tumekuja ni kiumbe wa mwisho, lakini Mwenyezi Mungu ametupa uwezo mkubwa, ametupa matamanio kwa ajili ya kujaribiwa. Kwa hiyo pia katika dunia tupo katika mtihani, lakini pia Mwenyezi Mungu aliwaamrisha malaika wamsujudie Adam kwa elimu aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sijida iliyotumika pale walimsujudia Adam kwa sababu ya elimu aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mwenyezi Mungu asema amemfundisha majina ya kila kitu. Kwa hiyo ni fani zote Adamu alifundishwa, na walipoambiwa malaika wataje vitu vile vilivyopo pale na walishindwa. Lakini malaika wakawa wameshindwa, Adamu akawatajia. Ndio amri ya Mwenyezi Mungu malaika msujudie Adam ikatokea pale kwa kumwadhimisha kwa elimu ambayo mwanadamu ama Adamu alipewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao malaika hawana na viumbe wengine hawakuwa navyo. Kwa hiyo kwanza ni hilo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukisoma sura ya 76,
Naam.
Mwenyezi Mungu Suratul Qiyam, Mwenyezi Mungu alianza kwa kiapo. Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, la uqsim bi yawmil qiyama wa la uqsim bin nafsil lawama ayahsabu al-insanu an lan najma'a idamahu bala qadirina ala an nusawiya banana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameanza kwa kiapo
Naam.
kwamba na hapa na siku ya kiyama, na hapa kwa nafsi inayojilaumu yenyewe kuwa ikifa itafufuliwa na italipwa. Ayahsabu linsanu an lan najma'a idhamahu, hivi mwanadamu hadhani ya kwamba atakapokufa akiwa mifupa iliyosagika, kwamba Mwenyezi Mungu anasema, yani mwanadamu anadhani kwamba hatutamrudisha kuwa hai tena, yani mifupa kurudishwa tena kuwa mtu hai tena. Bala, Allah anasema bala, sivyo. Kwa nini? Qadirina ala an nusawiya banana, kwamba sisi tuna uwezo hata kuzirudisha ncha za vidole.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amekusudia ncha za vidole kwa maana ya alama. Kwa hiyo mwanadamu katika mkono wake una fingerprints. Hizi fingerprints hizi.
Naam.
Kwa hiyo zipo alama nyingi ambazo katika mkono wa mwanadamu. Na hapa tumetofautiana kidogo.
Huko unasema unazitaja hizi fingerprints.
Fingerprints Kiingereza, lakini hizi ni alama.
Empreinte digitale.
Aha, okay, Kifaransa.
Empreintes ni.
Ehe. Kwa hiyo hizi alama hizi ambazo Mwenyezi Mungu ametupa hizi hazifanani.
Naam.
Ukiacha kuna hizi alama, mfano kama hizi katika Kiarabu, kama hivi inavyoonekana kwenye kamera, hii hapa inakuwa ni 1 na hii hapa inakuwa ni 8, ambapo hii ukisoma kuanzia huku inaonekana hii ni 18. Sasa hii ukigeuzia mkono wa kushoto inakuwa ni 81. Kwa hiyo ukiangalia 80, yani 18 ukigeuzia upande wa huku ni 81. Jumlisha yani 81 jumlisha 18
Naam, samashe hapo umezihesabu kwa Kiarabu au kwa Kiswahili?
Kiarabu, yani katika herufi za Kiarabu.
Naam. Naam, nataka mtazamaji uelewe kwamba hesabu ukisema 18 inaandikwa wapi, moja iko wapi, maana anazihesabu katika herufi za Kiarabu.
Na yani hizi hapa.
Naam Sheikh, tuendelee Sheikh wangu.
Hii kama V ambayo imeangalia chini hii.
Naam.
Hii ni 8. Ikiangalia juu ni 7. Ikiangalia chini hivi ni 8. Kwa hiyo hii ni 1, hii hapa ni 8.
Naam. Naam.
Kwa hiyo hapa ni 18. Na ukigeuza upande wa pili, mkono mwingine wa pili, inakuwa ni 81.
Sawa sawa. Nako. Naam.
Kwa hiyo 81 jumlisha 18 unapata hesabu yake ni 99. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina 99. Ya Allahu, Al-Latifu, Al-Kabiru, si nani nani, na majina 99. Kwa hiyo pia mwanadamu alama zake alizobeba ndani ya mkono wake katika kiganja pia amebeba alama za majina, idadi ya majina 99 ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini hatua ambayo kidogo itakushangaza, tukirejea katika sura ile ile, sura ya 76, Mwenyezi Mungu ameanza kwa kiapo. Lakini ukihesabu maneno yaliyotajwa katika ile sura mpaka aya ya 4, ile aya ambayo tumemalizia, bala qadirina ala an nusawiya banana, kwamba sivyo, kwamba sisi tuna uwezo, we are able to collect, yani tuna uwezo wa kukusanya. Yani Mungu alichokusudia hapa alama za binadamu. Kwa hiyo mwanadamu pia anaweza akawa, yani kama mwanadamu una uwezo wa kujitoa uhai mwenyewe, ukajiua mwenyewe ukafa, afu una uwezo wa kujirudishia uhai wako mwenyewe, basi unaweza ukachukua. Yani hata wewe mwanadamu kama unaweza, lakini usijaribu. Yani usijaribu. Natoa mfano tu. Maana unaweza ukajiua ukawa ndio nitolee hiyo, alafu unakufa kafiri. Yani mfano kama mwanadamu, nachukulia mfano, una uwezo wa kujitoa roho mwenyewe alafu ukajirejeshea roho yako mwenyewe. Yani unajiua, kabla hujajiua chukua nani alama zako za vidole. Yani chukua alama za vidole, chukua wino, chovya mfano hata mdole gumba hili, piga alama hiyo kwenye karatasi, labda karatasi nyeupe, alafu jiue, alafu jifufue tena. Ukifufuka tena, ukipiga alama, ukipiga ni ile ile, haibadiliki. Na sisi wanadamu wote hapa tuunganishwe wote, alama zetu za vidole haziwezi kufanana kwa sababu na Mwenyezi Mungu ndio muujiza mkubwa katika miongoni mwa miujiza. Maana yake leo serikali zetu, nchi zilizoendelea huko walikuwa wameanza tangu zamani, lakini kwetu sisi hapa hatuna muda mrefu sana tulivyoanza hata kusajili laini za simu kwa alama za vidole, kwa sababu mwanadamu anaweza akafanya matukio mabaya kama alama zake za vidole zitaachwa pale.
Naam.
Maana yake alama ikipatikana, ikiingizwa kwenye kompyuta, kile inaonyesha mwenye alama hii ni fulani. Kwa hiyo taarifa zako zote zinakuwa zipo pale, kwa sababu ya hizi alama hazifanani. Kwa hiyo hizi ukiweka alama hizi, kwa hiyo taarifa zako zipo pale kwenye kompyuta ya serikali, taarifa yako ipo. Kwa hiyo kama wewe ni mwizi, ni jambazi, ni gaidi, ni vyovyote utakavyokuwa, alama zako za vidole zinaweza ikatambulisha wewe ni nani. Na kwa hiyo zikishaonekana alama zako, anajulikana huu ni fulani. Na ndio maana hizi alama wataalamu wakaja kagundua kwamba hizi alama ni ambazo zinawezekana zikawa zimesaidia ulinzi. Na ndio maana leo mpaka serikali yetu pia inatumia mfumo huu wa alama za vidole ambazo zipo katika mikono yetu kama vile Qur'ani ilivyoelekeza. Lakini cha ajabu ni kwamba ukihesabu maneno pale ni 20. Yaani ukihesabu pale maneno la uqsim bi yaumil qiyama wala uqsim bi nafsi lawam, mpaka ukifika aya ya 4, mpaka aya neno la mwisho katika aya ya 4, ala an nusawiya bananahu, maana ya vidole, kwamba tuna uwezo wa kukusanya hata kukusanya alama za vidole. Kwa hiyo mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hata kiyama utakapofufuliwa, kama umeweka alama alafu kafufuliwa tena, ukipiga alama yako ni ile ile, haifanani na mtu mwingine. Lakini cha ajabu kwamba Mwenyezi Mungu ameongea, ametaja maneno 20. Kwa nini maneno 20? Kwa sababu mwanadamu ana vidole 20. Ana vitano kiganja cha kulia, ana vitano kushoto, ana vitano mguu wa kulia, ana vitano kushoto, kama inavyoonekana katika kamera. Kwa hiyo utakuta mwanadamu ana vidole 20 na Mwenyezi Mungu ataja maneno 20. Kwa nini Mungu ameweka idadi ya maneno 20? Alafu ukianzia Sura Fatiha, ina aya 7. Ile Bismillahir Rahmanir katika aya ni aya ya kwanza. Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kwa hiyo zipo aya 7. Na ndio maana Mwenyezi Mungu katika Sura Hijri anasema, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hakika tumekuteremshia aya hizi 7 zenye kurejewa, sab'a minal mathani, walaqad atainaka sab'an minal mathani wal Qur'an al-azim, kwamba tumekuletea aya hizi 7 zenye kurejewa rejewa na tukaletea Qur'ani nzima.
Naam.
Kwa hiyo ukitazama hapa utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukianzia Sura Fatiha mpaka aya ya 4, yani kuanzia Sura Fatiha, kuanzia Bismillah ambayo ni aya ya kwanza mpaka sura ya 75 aya ile ya 4, neno la mwisho, ile ni aya ya 5555.
Naam. Naam.
Yani ukihesabu kuanzia aya ya kwanza, yani Sura Fatiha ile Bismillahir Rahmanir Rahim mpaka unaikuta aya ya 4 Mwenyezi Mungu aliposema bala qadirina ala an nusawiya banana. Hii ni aya ya 5555. Kwa nini aya 5555? Umeelewa nini hapo kidogo? Kuna kitu umekielewa hapo?
Bado bado.
Bado hujaelewa eh? Mwenyezi Mungu ameifanya aya hii ni 5555 akiwa na maana 5 5 5 5. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hiyo ndio amekusudia. Kwa hiyo ndio kama nilivyosema tangu awali kwamba Mwenyezi Mungu hata alivyoumba ametumia namba. Yaani hata alivyoumba ametumia namba. Kwa hiyo wanasema mathematical is universal language. It is a language with which Almighty God has created the universes. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu pia hata alipoumba ametumia namba. Kwa hiyo ndio maana kila kitu Mwenyezi Mungu amekiweka katika mfumo wa namba. Na ndio maana tukija hata katika dua, ndio maana nasema pia hata mambo ya dua haya yana utaalamu wake.
Naam.
Kuna kuomba dua na kuna kusoma dua.
Dua.
Sasa kuomba dua na kusoma dua ni vitu viwili tofauti. Kuna mtu anajua kusoma Qur'ani tu, hata ukimletea kitabu cha dua atasoma, lakini anasoma dua ila haombi dua, kwa sababu kuna kuomba dua na kusoma dua.
Hajaomba dua.
Kwa sababu hata hii ruqya
Naam.
kuna njia zake za kupita, na ndio maana kuna aya huko katika madarasa ambayo tutakuja kuelezea kwa nini Sura Fatiha inasomwa mara 7. Japo ukimuuliza mtu dalili anaweza akaikosa, kwani Mtume alisema tusome mara 7? Hakuna.
Hakuna.
Sasa kuhusu elimu ya namba ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio aliyetoa maelekezo. Kwa hiyo na ndio maana kwa mfumo huu wa namba ndio mtu anaweza akajua kwamba kwa mujibu wa aya hii natakiwa nisome mara ngapi na wakati gani na iweje, kwa sababu tayari una elimu ya mfumo wa namba. Nitatoa mfano mdogo katika ninachokusudia namba.
Naam.
Kwenye elimu hii ya namba, mfano ukisoma sura Radi ni sura ya 13.
Naam.
Lakini aya ya 13 ndio imetaja Radi. Lakini ukiangalia ile aya yenyewe ina maneno 19. Lakini Qur'ani yote nzima neno Radi limetajwa mara mbili. Neno ambalo la kwanza limetajwa katika sura Bakara aya ya 19. Lakini pia katika hiyo aya ya 19 neno Radi limetajwa mara moja katika hiyo aya, lakini pia hiyo aya ina maneno 19. Ukienda katika surati Radi yenyewe ambayo ni sura ya 13, aya ya 13 ina maneno 19 vile vile. Kwa hiyo ukitazama, wayusabbihu ra'du bihamdi wal malaikatu min khifati wa yursilu sawaiqa fasubha man yasha'u wa hum jadiluna fillahi huwa shadid mihal. Ukitazama hii aya ina maneno 19. Lakini neno la linalozungumzia radi, mfano labda nifungue hii tufunge kipindi kwa ajili ya faida ya watazamaji wetu, tuitafute Surati Radi ile aya ya 13.
Naam.
Sura ya 13 aya ya 13. Alafu nitakupa hesabu za namba hapo ujue Mwenyezi Mungu namna alivyokuwa bingwa katika kuipanga hii Qur'ani katika mfumo wa namba.
Naam.
Aya ya 13 inasema hivi. Ngoja nifungue hapa. Aya ya 13.
Naam.
Surati Radi. Nataka mtazamaji wetu aweze kufahamu vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa yusabbihu ra'd bihamdihi wal malaikatu min khifatihi wa yursilu sawaiqa fayusibbiha man yasha'u wa hum jadiluna fillahi wa huwa shadidul hal.
Naam.
Kwa maana radi inamtukuza Mwenyezi Mungu, kumhimidi Mwenyezi Mungu, na malaika pia wanamhofu Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anasema hupeleka pigo la radi kwa likampata amtakaye.
Naam.
Kwa hiyo zamani watu walikuwa tunapewa ule, sasa ndio ilikuwa shiriki kwamba ikipiga radi walikuwa wanasema kwamba ukivaa nguo nyekundu ndio radi itakupiga. Kwa hiyo inafikia hatua mvua ikiwa inanyesha na radi, mtu amevaa nguo nyekundu anaivua, yuko tayari atembee uchi kwa sababu anahisi radi itampiga kwa sababu.
Ndio. Atampiga.
Lakini aya inasema Mwenyezi Mungu umpiga pigo la radi kwa mtu amtakaye. Kwa hiyo ilikuwa ni shiriki sasa, kwamba watu walikuwa hawaelewi. Kwa hiyo radi pia ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu anaiamrisha kumpiga anayemtaka.
Naam.
Lakini sasa maajabu yaliyopo hapa, ukiangalia hapa hii aya inasema yusabbihu ra'du bihamdi. Hii aya ina maneno 19. Kwa hiyo ukianzia mwisho wa aya kurudi nyuma, hii neno radi neno la 18. Yaani radi neno, ukianzia mwanzo wa aya ni neno radi neno la pili. Sasa ukienda surati Bakara tutaifungua pia, ambao ni sura ile ya pili aya ya 19.
Naam.
Kuna kitu nataka ukione hapo cha ajabu sana. Kuna kitu hapo nataka ukione ambacho ni kitu cha ajabu sana.
Naam.
Aya ya 19. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya hiyo, aya ya 19 ya surati hii, surati Bakara. Na hii kuna sababu Mwenyezi Mungu kwa nini ameifanya hivyo. Anasema au kaswayibi minas samai fihi dhulumatun wa ra'dun. Ukiitazama hii aya, ukianzia mwisho wa aya kurudi nyuma, ni neno la 13. Yaani neno radu ni neno la 13. Kumbuke kwamba neno radu ndani ya Qur'an imetajwa mara mbili tu. Katika surati Radi yenyewe,
Naam. Sura ya 13.
sura ya 13 ambao ni neno la 18 ukianzia mwisho wa aya, ambao ukianzia mwanzo wa aya ni neno la pili. Lakini kwa nini neno la pili? Kwa sababu Mungu anaonyesha wazi kwamba hii namba mbili inaturudisha kwa surati Bakara ambayo sura namba 2. Lakini cha ajabu kwenye hii sura ya pili aya hii ya 19 ambao maneno hayo pia ni 19, hii ni neno la 13. Inaturudisha pia kwamba hii kwenye sura hii ya pili kwamba neno hii radi pia inapatikana katika aya ya 13, sura ya 13 kule, ndio maana ikawa neno la 13 hapa. Sasa kuna kitu nataka mtu akifahamu hapa tunapokuja katika hesabu ya namba. Ndio maana sura hii unaweza kaitumia kwa ajili ya kinga na kumpiga adui yako, yani ambaye adui anakuja kwa siri, anakufanyia uchawi kwa siri. Hii pia kuna mfumo wake ya namba, ukiitumia inakuwa ni pigo kama pigo la radi, linampiga adui kama ni sheitani katuma kwako. Ukiitumia sura hii kwa viwango hivi vilivyotumika vya namba, ndiyo maana utakuta kuna mtu anafanya kisomo na kisomo kinatoa majibu, kwa sababu kuna mfumo wa namba ambao ametembea nao.
Alitumia. Naam.
Na ukitaka ugundue hili, ile ni surati Radi ni sura ya 3, ya 13, lakini aya ni ya 13 pia.
13.
13 jumlisha 13 inakuwa ni ngapi?
16.
10, 20, 26, sawa eh?
26 samahani. Naam.
Alafu hii sura Surati Bakara ni sura ya pili, lakini aya ya 19. Ukichukua na surati Fatiha ukaijumlisha hapa kwenye surati Bakara zinakuwa ni aya 26 pia.
26.
Sawa, 19 ongeza 7 inakuwa ni 26.
Naam.
Kwa nini Mwenyezi Mungu ameweka huku? Hii akaweka sura ya 13 jumlisha namba ya sura 13 inakuwa ni 26.
13.
Alafu huku unaichukua surati Bakara jumlisha sura ya pili aya ya 19 inakuwa 26. Hapa kuna siri fulani. Sasa hii ni ukiingia katika elimu ya tiba ndio utaweza kugundua kwamba unawezaje kuitumia surati Radi na unawezaje kuitumia surati Bakara ikawa silaha ya radi, ikawa silaha kama vile mtu kupigwa na radi.
Kwa hiyo hapa sasa ndio elimu zinatakiwa zitumike. Haya, kuna baadhi ya mambo huwa hatutaki kuyasema, lakini yanahitaji elimu, yanahitaji kuelewa nini unachokifanya.
Allahu musta'an.
Kwa hiyo si kila mtu kwamba anajua hili.
Naam Shekhe, hivi kwa sababu kuna wasikilizaji wengi ambao wanatufuata na pengine kuna mtu anaweza aka comment akasema, je, hizi hesabu katika dini kweli Mtume amezifanya au zimeruhusiwa?
Na
Je, haijatupeleka moja kwa moja kwenye shirki? Kwa sababu kuna elimu inaitwa elimu ya nani ya
falak.
falak. Watu wanaitumikia sana, wanaibobea sana elimu ya hesabu ya kumpigia mtu hesabu yake ya nyota, kumfanyia mtu kadha wa kadha, kusema kesho yataweza katokea mambo fulani, unaweza ukafanya hivi, haya yatatokea. Mtazamaji wetu anayetufuata akiweka comment yake kwamba tupo kwenye shirki, wewe unampa majibu gani?
Kwanza kwa sasa naweza nikasema kuna muda mwingine sio kwamba mashehe hawajui. Kuna muda mwingine mashehe wanajua namna ya kusema, lakini wanaangalia na wakati wa kusema na watu wale wana uwezo wa kupokea.
Naam. Naam.
Lakini tunapozungumzia falaki ni elimu ya nini, tunaweza kusema kwa upande wa kama ni kizungu huko ni astronomy.
Naam.
Sasa kwa elimu astronomy, ukimzungumzia astronomy kila mtu mmoja anakubali, anajua ni elimu sahihi. Lakini ukizungumzia falaki kwa maana ya elimu ya nyota, wengine tayari wanasema ni shiriki, ni shiriki. Lakini sasa kuna kitu nataka watu wakijue.
Naam.
Leo tunaweza tukaambiwa kwamba tarehe fulani kutatokea tukio la kupatwa kwa jua au kupatwa kwa mwezi. Sawa?
Naam.
Sasa wamejuaje wale? Wamejuaje? Na siku ambao wanahitaji inakuwa ni kweli. Na nakumbuka kuna tukio liliwahi kutokea katika nadhani mikoa ya Mbeya ambalo lilitangazwa siku tatu kabla ama wiki kabla kwamba tarehe fulani muda fulani itatokea nani kupatwa kwa jua, lakini watu ambao wataathirika na mionzi ile ya kupatwa kwa jua na kupatwa kwa mwezi ni maeneo fulani katika ukanda fulani, kwa sababu kuna hii dunia pia kuna mistari imechorwa longitudo, si latitudo na nini, hii ni ya kubuni, lakini ni kweli kwamba matukio yanatokea njia zile zile.
Naam.
Kwa hiyo hawa wanatumia mahesabu, wamejuaje kwamba wao wanajua ghaibu? Hii inakuwa ni shiriki, na ni kweli matukio. Na bahati nzuri mimi niliwahi kutoa mada wakati inatokea ile, kuna chombo fulani Tanzania kilifanya zoezi la kuchangisha watu waende kuona kama maajabu. Kuna wazungu walitokea sijui Uingereza huko, walienda Mbeya kufanya utalii kwa kuliona ile tukio. Hali ya kuwa sisi Waislamu tumekatazwa, kuna ile kupatwa kwa jua na kupatwa kwa mwezi, kwamba kuna swala ambayo tunatakiwa kwenda kuswali kumwomba Mwenyezi Mungu mpaka tukio lile lifanyeje, lipite. Kwa sisi Waislamu haturuhusi kulitazama ile tukio, na ndio maana hata historia katika hadithi inaonyesha Mtume swalla salam alikuwa ikitokea tukio lile alikuwa katika hamaki, kwa sababu tukio ambalo linakumbusha matukio ya kiyama. Kwa hiyo pia ni elimu ile. Kwa hiyo Mtume swalla salam siku moja kuna watu baada ya akalitumia tukio lile la kupatwa kwa jua na kupatwa kwa mwezi, kwamba je, ina maana sehemu hii kwamba ilitokea kwamba mtoto wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifariki, nadhani alikuwa Ibrahim.
Naam.
Kuna washirikina wakaanza kwamba leo tukio la kupatwa kwa mwezi halijapatwa kwa sababu mtoto wa Muhammad amefariki. Mtume akajua kwamba huu ni utakuwa ushirikina. Ndio kisa cha kushuka sura ya 98, 108, Inna a'tainaka al-kauthar. Tutakuja kueleza maajabu ya sura al-Kauthar juu ya namba 10, ambao ni aya tatu tu ambazo zimetengenezwa na herufi 10. Kila aya imetengenezwa na herufi 10. Kwa hiyo tutakuja kuielezea, lakini baada ya hapo sasa ile ikawa sababu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna washirikina wakawa wanamwambia Muhammad ameshakuwa kibutu, mtume gani huyo? Na maana hana legacy yoyote ambayo anaiacha, ni urithi, kwamba watoto wake wote wamekufa, kwa sababu anaaminika kwamba mtu akiwa na watoto wa kiume ndio urithi unapatikana kuliko watoto wa kike. Ndio mtume alilia sana, lakini baada ya hapo akaanza kucheka. Maswahaba akamuuliza, vipi mtume ulikuwa unalia sasa hivi unacheka? Asema imeshuka sura miongoni mwa sura kipenzi changu. Ile sura ilikuja kumbembeleza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akawa anamliwaza, mwambia inna a'tainaka al-kauthar, kwamba hakika tumekupa kheri nyingi we Muhammad. Fasalli li rabbika wanhar, yani swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Kuna wengine wanasema kuchinja pia ni haramu, ni shiriki. Uchinje kwa ajili ya Mola wako. Unaona? Kwa hiyo ukitazama ile sura ni aya tatu tu. Inna shani'aka huwal abtar, kwamba hakika adui yako wewe ndiye atakuwa mkiwa. Kwa hiyo mtume akafurahi sana, akaanza kucheka. Alikuwa analia wakati anaambiwa yale maneno, mtume gani kibutu. Lakini mtume sawa sawa akasema, anasema inna shamsa wal qamara La yaksifani almauti ahadin wala alhayati walakinnahuma ayatan min ayati llah fa idha ra'aytumuhu fasallu. Kwa Mtume akasema hakika mwezi, jua na mwezi havipatwi isipokuwa, yani kwamba kwa ajili ya mtu fulani kafa au kazaliwa, isipokuwa ni miongoni mwa dalili mbili miongoni za dalili za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtakapoviona hivyo basi fanyeni haraka kuiendea swala ya kupatwa kwa jua au kupatwa kwa mwezi. Kwa hiyo swala la nyota ni astronomy.
Naam.
Kwa hiyo watu wanatakiwa wafahamu kwa nini watu wamegundua kwamba siku fulani tukio hili linatokea, ni kwa sababu ya mahesabu. Kwa hiyo kuna kipindi nakubalika, sitaki kulizungumzia sana hili, mtawaachia wataalamu waje waliseme vizuri, kwa sababu kama tunalichokoza tu, lakini naamini kuna watu wana utaalamu, lakini muda mwingine tusiwe tunakimbilia tu kukataa.
Hesabu. Naam. Naam.
Lakini likitangazwa tukio kwenye redio kwamba siku fulani kutakuwa na tukio fulani, watu wajiandae, wanakubali. Lakini kitajwa na shehe wanakataa.
Hata kwenye kuna kingine wanaita meteo, majira.
Ndio majira.
Yaani wanatangaza kesho inaweza mvua inaweza kanyesha.
Inaweza kawa japo kwamba anaweza katangazwa na isiwe, lakini ni kwamba miongoni mwa sehemu ambao wanapatia ni kwamba ni mahesabu.
Ndiyo. Bimakadara Allah. Ndiyo.
Wanajua kila ikipita baada ya miaka kadhaa kuna tukio fulani linajitokeza hivi. Kwa hiyo wenzetu wanatunza kumbukumbu. Sasa muda mwingine unaweza ukawa unakataa kataa kwa sababu ya elimu yako tu. Naam.
Naam, mpendwa mtazamaji, ni kwamba tutakuwa tumefika mwisho wa kipindi chetu na tulikuwa tumezungumzia hizi alama zenye kuwa mkononi na hesabu yake ambayo moja kwa moja shekhe ametoka kutuelewesha, na tumemwomba Mungu atujalie kwamba tusije tukaanguka kwenye shirki. Ndio maana shekhe amesema kwamba hata walimu wa juu, mashekhe zaidi, wanaweza wakalipitia jambo hili kwa kulisahihisha, na iwepo kwamba si binadamu kwa tumekosea, tunakuombeni tuieni radhi, kwa sababu bado siko tuko katika utafiti wa kuchambua kile ambacho vitabu vimezungumza. Mimi ni Upanga wa Radi, Dark TV 1. Nyuma ya kamera yako alikuwa ni Jamal ambaye ametupeperusha hewani kupitia mitandao ya kijamii Facebook, YouTube na Instagram. Usikose kushare na kusubscribe ili kwamba uwe mtu wa kwanza kupata clip zetu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.